Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Dogo.
Ah, vipi?
Poa vipi?
Kama kawaida.
Shwari.
Gudi.
Mpaka sasa hujatoka?
Ah, hamna, napiga piga kidogo vitu fulani hapa. Teacher alikuwa ametuelekeza kwa.
Unajua nimepumzika hapo ndani nikajua ushatoka ushaenda tusheni. Sasa mpaka sasa hizi bado dogo inakuaje?
Ah.
Eh?
Mpaka mida mida bwana.
Alafu umesikia? Sisi tunatoa hela kule shuleni mdogo wangu mwenyewe unajua mimi ninavyowaso kwa sababu yako wewe usome ili uje utusaidie hapa baadaye. Sasa kidogo unaleta utani tena alafu au una beti hapa? Naona kama una beti hapa, umefungua M-Pesa, umebeti.
Hamna.
Au wewe mbeti wewe?
Hamna hizo picha hizo siku umejipiga hizo kwa sema sio nataka nikutumie katika profile yako sio nilikuwa nazikagua.
Sasa fanya mpango basi uende. Nataka niende hapo chini kuna jamaa yule akaniita.
Mimi kule nimeshaenda tayari, nimeenda, nimekutana nao, nimekutana na nini na teacher kule, tumeanili, tumerudi. Sababu sasa nilikwambia nilitembea turudi tena. Kuna homework tu alitugia.
Kwa umekuja mara moja utaondoka tena.
Mimi
Au ndio umekuja ndio nataka ukae moja kwa moja hapo.
nataka nisepe.
Sasa sikiliza. Kama utachukua hata hela pale buku mbili utafanya mambo yako. Mimi nataka nitoke niende pale chini kidogo. Nikirudi kwa sababu nilitaka nikuulize maswali, naona umetoka haraka haraka ndani umekuja umekaa hapa. Nilikuwa nataka nijue umejifunza nini huko shuleni.
Sawa rudi zanga.
Mimi sichelewi. Nikirudi kwa sababu nataka nitumie kama dakika 3.
Sikia sasa. Mimi kama natoka baba manake uhakika kuchelewa upo. Fanya mpango wewe nenda afu wewe kugeuka sasa hivi basi. Au unachelewa sana.
Andaa hayo maswali. Majibu utakayo kuja kunijibu nitakuja nikuulize umejifunza nini. Sawa?
Sema swala nda mimi swala nda wewe.
Mimi naandaa maswali, wewe andaa majibu.
Wewe nenda, mimi nitakujibu kila kitu, wewe nenda.
Si msomi? Nakuja.
Wewe nenda. Poa. Niambie. Ah, poa, bloka toka. Ah, finali kesho. Mwanangu. Ah, kwa sasa mkotizi. Mimi nitaka nije mpirani shikubwa bro, amenikomalia tushe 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 tushe. Sasa yani hapa kwenyewe maana yake nitakeni tena tusheni. Sasa mimi siwezi kuyakosa mazoezi nakuja. Mimi hawezi kushindana mimi huyu namtenzea kitu tu hapa, huyu mzako mimi lazima niondoke, lazima nije. Wewe kama bro sio tatizo, wewe ngoja mimi huko mazoezi lazima nije. Eh, nani bwana nizuie? Hapo.
Ah, dogo. Vipi?
Sasa ndio usharudi?
Ah, si nilikwambia sichelewi. Mimi kule kila kitu kiko fresh.
Ah, ka.
Sasa tayari nilichokwambia Umeandaa majibu yangu?
Wewe uliza, mimi uhakika ninao. Wewe sio unataka nikusaidie. Mimi kitu gudi tu hapa. Hapo wewe tu.
Sawa. Sasa hapa ni swali la kwanza nataka nikuulize. Sasa hivi mmefikia topiki gani katika somo la mfumo wa binadamu? Mpo topiki ipi?
Wewe bwana umekomalia, mimi ni doctor, ni doctor, ni doctor, ni doctor. Wewe bwana mambo ya kule bwana magumu sana. Wewe hujui tu. Yaani bora hata ungesema su ni su mtu wa benki, su mtu wa wapi. Ndugu yangu, hakuna kitu kigumu, lakini sio mbaya, nisikatishe tamaa. Mimi kuna vitu tumepitia pitia leo, kuna vitu nimevielewa.
Hivyo ndio ninavyotaka mimi nisikie.
Ila bro, mimi nataka kwenda mpirani bwana.
Kwa hiyo tunachokuuliza sio cha muhimu. Wewe umetaka mpira, hicho sio cha muhimu.
Sasa kwa hiyo kama nakujibu fresh mpirani naenda.
Yaani wewe nijibu ninachokuuliza. Kama fresh mbona mpirani unaenda mbona mara ngapi mimi nakuruhusu mara ngapi? Si unaenda? Nijibu kwanza.
Sikia basi nikupange basi bro. Kuna kitu kimoja leo tumejifunza kuhusiana swala zima la utoaji wa huduma ya kwanza. Tumepitia kule, kama mtu anatokea labda mfano kagongwa na nyoka, huduma ya kwanza unaweza kuniambia unatoaje?
Ndio. Ah, sababu Sijajua, ila nilipita kule chini nilikuta mtu amemfunga kamba.
Ehe. Hiyo ndio issue ya kwanza. Ukikuta mtu kagongwa na nyoka pa. Kama ni kwenye kidole au kwenye nini, hatua ya kwanza hakikisha unamfunga hapa damu haitembei. Afu haraka sana unatakiwa muweshe hospitali kabla dakika 15. Ndio maana tunashauriwa sana vituo vya afya visiwe mbali.
Sawa.
Na imetokea kagongo labda kwenye mkono, basi unatakiwa mfunge haraka, mumwaishe hospitali.
Kama kagongo ka chini unafunga kwa juu.
Kwa juu. Sio kagongo hapa wewe unakuja kufunga huku.
Hapo unakuja hujazuia.
Mfumo wa damu unazidi kutembea, anapata matatizo.
Sawa.
Na issue ya pili, shule la bro.
Ndio maana mimi nakupenda mdogo wangu, wewe kichwa, wewe kichwa.
Kuna issue moja, kuna issue moja mimi leo nimeipenda sana. Teacher anasemaje? Washa kupata matatizo ya kuingia pilipili kwenye macho.
Pilipili kwa macho? Shaingia pilipili kwa macho.
Kweli.
Kabisa.
Sasa issue ndogo sana. Wewe ulivyoingia pilipili kwenye macho nini ulifanya afa ikakata muda huo?
Sikumbuki. Lakini hata ilivyoishaisha
Sasa kuna hivi viwili. Issue ya kwanza, kama umekula pilipili labda imekuwa imekuwasha sana, muda mwingine unashangaa labda mtoto amekula pilipili imemwasha sana. Hatua ya kwanza unatakiwa kuifanya, unahakikisha kabisa kwamba kwa wakati mtoto anakuwa amepata maziwa, inakuwa imefanya unamsaidia pilipili inakuwa inaisha nguvu haraka sana. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili, kama pilipili inaingia kwenye macho, wewe unatakiwa ufanye mpango wa nani? Wa maji. Unachukua maji.
maji si unapaka huku?
Ukipaka unaongeza, unatia kwenye sikio.
Ah. Kwa maana ukiwashwa huku maji unaweka kwenye masikio.
Yaani kama mtoto kama umekula pilipili maziwa, kama imeingia kwenye macho, ukitia maji kwenye sikio, pilipili inakata ghafla.
Sawa. We kichwa.
Wewe unaamini hilo?
We kichwa.
Wewe unaamini?
Yaani lazima nikuamini kwa sababu kwa somo hilo ambalo ulipitia naamini.
Mimi nataka kwa sababu wewe unataka mimi niende mpirani. Sasa nirahisishie mimi maki nilitaka ku nikafanya practice, tuachane na hayo. Mimi nataka nifanye hapa hapa, ukachukue pilipili na maji. Pilipili so uliacha kule.
Ipo.
Weka chukue tufanye test.
Ole eli uwe dokta, mdogo wangu, tusaidie.
Mimi mzako uhakika ndugu yangu bwana.
Wewe uwe dokta, tusaidie haya maji haya. Na pilipili hizi hapa.
Wewe. Sasa hapa mimi nikuhakikishie kwamba kila kitu chake njema. Kiko njema.
Maana ukienda hivi utafurahi sana.
Sababu meta nyingi. Moja tu.
Mimi nikajua zote. Basi sawa, hizi hapa tutazirudisha ndani. Tutaweka kabatini.
Sasa wewe fanya kitu kimoja. Iwe shika, isugue hivi. Alafu leo tutakuja kuona maajabu, shika. Hakika mbona upo? Sasa wewe ipukuchue hii, kisha ipukuchue hii, tia kwenye macho.
Hii.
Ivunje hiyo. Alafu tia kwenye macho. Una uhakika?
Si hii moja tu.
Hiyo hiyo moja. Hebu. Sifa ya pilipili kali wewe inanukia. Hii sio.
Hii sio. Lakini mbona inanukia hii?
Vunja hii. Chana. Hebu. Hii yenyewe. Hiyo yenyewe.
Hii inanukia vizuri.
Sasa pukuchua hivi kwenye mkono sasa.
Ni finye finye finye.
Nafanya hivyo sasa. Iweke hivi kwenye macho, ipitishe hivi vidole ndani. Sikia nyanga.
Si hivi?
Niangalie mimi kwa. Wewe unaweka hivi. Fumbua hivi, umeona nilivyoweka mimi macho yangu hivi. Pitisha vidole hivi. Hivi sio umeifikisha? Pitisha hapa kwenye saa hivi bwana wewe.
Basi ngoja niongeze kidogo. Toa hivi kabisa hivi.
Toa macho hivi pitisha.
Pitisha hivi vidole. Sawa mdogo wangu.
Fresh. Koleza, hivyo hivyo hivyo. Koleza.
Mama, leta maji, leta maji.
Ngoja sasa, koleza kwa koleza, ongeza. Ili ndo ujue kama shule na la. Koleza tena, koleza, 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 koleza. Koleza wewe. Sasa bro unaniangusha.
Leta maji, leta maji, leta maji.
Fresh, kaa hivi sasa nikuweke maji kwenye sikio.
Weka.
Kaa hivi sasa. Hapo vipi? Fresh imekata.
Bado, bado, bado.
Haijakata. Baisha sikio. Baisha sikio sasa. Hapo.
Huyu mtoto hii dawa kweli wewe? Aya.
Wewe fresh. Wewe uamini? Sasa ngoja. Nakuja sasa hivi. Subiria.
Wewe. Mtoto Niua macho mimi.